Queen, hivi kweli imeanza?
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Kama unavyojua kila siku una enjoy kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili yako. So leo kwenye Hivi ni Kweli nipo na Lody Music. Sasa leo nataka kujua nini ambacho kimemtokea Lody Music na itakuwaje baada ya kufanya hiki ambacho sisi tumekifanya. So let's go ukaone kile ambacho kimetokea siku ya leo, lakini nakukumbusha kwamba ukihitaji viatu vikali OG Shoes ni kutoka kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. Make sure unasogea pale kupata viatu vikali original kabisa kutoka kwa Abdi Shoes Msimbazi Kariakoo. Wanangu tunasogeaga pale. So nguo kali za kijanja unazipata kutoka kwa Oscar Fashion. Wanangu wa Mbeya City, Green City, unaweza kupata mzigo mkali kutoka kwa Oscar Fashion. Lakini popote pale ulipo, Oscar Fashion anakuletea nguo kali. Leo tupo na Lody Music na tukafanya hiki ambacho unaenda kukiona. Let's go.
Sogea pale nakuja, nitakusikiza unavyoimba pale. Sogea pale nakuja.
Tia za kibanzi.
Baridi huyo mwana anaenda kunichumia fimbo mshikaji wangu kama mtoto.
Hivi nakuzingua.
We mbishi, alafu chengine.
Nisikilize basi. Kimwele hata nikopo wewe, hata nikopo ni mtu mwingine yoyote ambaye nakupenda.
We ni mbishi. Ndio sijawa mimi sasa.
Wewe ni mzuri sana, you are so beautiful. Mimi
Yaani uimbaji huu hapo sisi hapa.
yani sasa nitukana mzee wangu. Sasa mimi na kwa mimi nimekosea.
Bana baridi. Baridi. Made.
Sasa.
Made.
Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Wasanii wengi bwana, inasemekana lazima tukiwacheki sana, wewe uko wapi? Njoo Kunduchi hapa, njoo Sinza, au sio bwana eh?
Yeah.
Kwa Lody lakini imekuwa ni tofauti sana muda mrefu, yani uko zako Buza nini Temeke, huna habari na mtu yani.
Kwa sababu huko ndo nyumbani. Kwa wazazi wangu nini, familia yangu ambayo imenilea imejua kabisa kwamba nilikuwa nimetoka hapa kwenda. Wanangu ambao wananiona nao ni watu ambao tulikuwa wote tuna hustle. Alafu pia mimi watu wananiona huko kwa sababu ya kazi. Sio naenda tu kwa ajili ya kuenjoy nini, naenda kwa ajili ya studios, interviews labda hivi. Kwa hata nyenyewe navyowatoa sehemu fulani kuja sehemu hii, mna experience vitu vingi sana.
Ya, tunaona kuna watoto, si unajua tena ndo kuna sifika pia, si unaelewa?
Yeah.
Tunajua bwana watu wakishaishi pamoja, wewe na washikaji zako ambao ni meneja na washikaji zako wa karibu, kuna tokeaga mikwaruzano ya hapa na pale, umeona bwana? Mimi nataka kujua ni kitu gani ambacho kilishawahi kusababisha mkakwaruzana na ikafika hata sehemu mkazinguana vile vile. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka?
Sisi kwanza tulikuwa tuko timu ya watu watano nakumbuka. Watu watano wa sita hivi, kwa sababu tulikuwa mimi manager, nilikuwa na wanangu pia wawili, lakini tulikuwa tuna producer wetu ambaye alipiga ngoma ya Kubali ile. Ndio yani nilitoboa kupitia pia kazi zake yeye, mkono wake. Kubali Promise alipiga yeye. Sasa tatizo likaja kwenye nilivyo hit, producer naye akawa anataka hit. Ya, kumbe kila kitu kinakuja mdogo mdogo, kwa sababu pia alikuwa anataka interviews, kama msanii mbona na interview nyingi na mimi pia nataka interview nini.
Nataka wewe, yani alikuwa anataka aende na wewe kila interview ndio hiyo.
Lakini pia alisahau kwamba nilivyo hit mimi kuna kazi nyingi sana alizitengeneza na alipata hela. Kwa hiyo kuna muda ikafika mpaka akawa nakwaruzana na meneja yangu kwamba ile bwana mapato ya Lody Music anayoyapata tunafanyaje hapa, tumepambana sana. Meneja akamwambia Lody sasa hivi anajitafuta, kwa hiyo subiri kwanza, ila tunaopata tutie kwenye muziki wake. Lakini yeye hakutaka iwe hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nilivyoona hivi nikaona tutakosana, afu mwisho wa siku watu wataona kama nimemdisrespect producer. Nikamwambia producer, sikiza kwanza. Sasa hivi kila mtu kwanza afanye mambo yake kidogo. Kwa hiyo meneja akaona kabisa kwamba bwana Lody Music ana malengo mazuri sana kwenye tasnia hii, ngoja mimi niwe naye. Kwa hiyo nikawa pamoja mimi na meneja yangu. Actually mimi na producer sasa hivi we good kwa sababu alitucheki bwana, tuwe fresh nini, hata nilivyopata ile tuzo kwa sababu yeye ndo alifanya ile ngoma pia.
Kitu cha kwanza nilichokifanya, meneja alivyotoka zake mkoa tu kuichukua ile tuzo, nikamwambia mpelekee kwanza producer aone kitu gani ambacho amekuwa kiinvest siku nyingi na kimeonekana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba One Love, mimi niko pamoja na kila mtu ambaye tulihustle wote. Producer niko naye pamoja, nafanya naye ngoma. Actually ngoma nyingi sana nikizipost, watu wanazosifiaga ni ngoma zake yeye. Kwa hiyo mikono yake yeye ilikuwa vizuri sana. Yeah, na naweza nikasema kwamba nilitamani washirikiane na watu kama kina Estukizi, Kimambo, wajuane yani.
Bro,
Bwana mimi nimefika and everything is good.
nimeshindwa kuvumilia kaka. Inakuwa jamani unyama.
Kwa
Kama kawaida.
Kwema.
Da, afadhali nimekuona. Ndio kupata chance kama hizi kubwa. Na kupata kwa nafanya kitu kimoja ambacho unaweza kanisaidia.
Ngoja tumalize basi interview mwanangu.
Ndio naelewa kwamba kwenye interview naelewa.
Na interview. Ngoja tumalize basi.
Ila nahitaji msaada.
Ngoja tumalize mzee wangu.
Mimi mdogo wako naimba.
Oh, Sugar.
Mimi manager yako na mimi mdogo wako naimba.
Sikiliza basi.
Umeelewa?
Njoo hapo ongea naye.
Mimi nataka niongee na Lodi.
Ongea naye. Mimi ndo bosi wake.
Wewe ni bosi wangu. Poa, huyu si kama msanii mwenzangu, nataka nisaidie, nataka niongee naye.
Njoo basi. Njoo tuongee hapo. Mimi ndo bosi wake unaona.
Baridi. Mimi nataka niongee naye, na Lodi nini?
Sasa hivi uko live hapo, unajua?
Ah, ndio, sasa mwenyewe sinapata nani hapa hapa.
Sawa, nisikilize.
Au mbwe kama hizo chance mshikaji wangu.
Nisikilize. Sawa, ni chance. Sasa ndio maana nakwambia nisikilize mimi.
Sasa usinishike hivyo sasa kaka.
Nisikilize, unanisikiza mimi au? Sasa hata ukiongea naye yule hata kusaidia.
Nakusikiliza sasa. Atanisaidia kwa sababu mimi msanii mwenzake.
Yeah?
Mimi msanii mwenzake lazima atanisaidia.
Njoo sasa. Mimi ndo nakwambia, mimi ndo kiongozi wake.
Lodi. Lodi.
Mwanangu nikimaliza interview nakuja hapo, mimi siondoki.
Ndio, yani one time tu, yani one time
Sana.
Njoo mwanangu, njoo.
kaka. Mimi sitamuomba.
Sikize, anashoot.
Sasa usimsikie.
One time.
Ndio maana akakwambia subiri kwanza.
Dakika moja basi niruhusu.
Sikize basi. Oh, nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Niruhusu.
Sikia, angalia boss anafanya pale interview anamaliza, anamaliza
Ah, mimi mwanangu.
Sawa, ndio interview dakika mbili, kwani kaka unataka kweli kunikazia mshikaji wangu?
tunaongea. Utaongea na mimi, nisikilize mimi. Mimi sikukazii, nisikilize basi.
Si ndio jambo la dakika chapu tu dakika mbili mimi naongea naye.
Nani Mogado? Shirikiana basi na Made pale mpange.
Oh, hata ni basi hata unisikie mimi naimba kidogo basi.
Njoo kwanza mwanangu, njoo.
Tulia hapo kwanza.
Lodi walo
Kaa chini utaongea naye, kaa chini.
Lodi mwana nipinga. Basi nimekuelewa mzee wangu, bwana nipinga nao mshikaji wangu.
Akupingi.
Sana
Sauti.
Mimi siwezi kuharibu interview kwa sababu najua sasa hii ndio nafasi ambayo it means kwamba mtu atakuwa hata akiipata huwezi kucheza mbali. Unasemaje bro? Yaani huwezi ukacheza mbali hata kama it means kwamba nafasi kufanyaje? Ukiipata au sio kaka?
Eh bwana fresh.
Poa endelee.
Hivi vitu kama hivyo vinakutokeaga sana sana. Unakutana navyo nini kwenye mziki nini?
Yeah. Mi hapana, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa wasanii ambao naweza nikasema sijui ni bahati sijui ni nini, nimehit lakini sijazoeleka bado.
Vinakata.
Yaani naweza nikapita sehemu watu bado wakaendelea.
Okay.
Unajua kuna tofauti ile kwamba msanii umezoeleka. Mimi huku Temeke ni sehemu ambayo nimekulia, lakini mtu anaweza kaendelea basi kwamba oh, Lodi kapita hapa, mama unataka twende tumuone. Kwa hiyo wanakujaga mtaani. Wanakuja mtaani kwa bi mkubwa, mtaani kwangu kote wanapajua.
Naishi nao fresh nini?
Lakini naishi nao. Naishi nao kwa sababu ndio sehemu ambayo nimetokea mimi huko.
Kaka nawe unaonekana kama unanikazia mwanangu.
Haina jinsi yani. Hii noma hii, sijawahi kuona hii. Mwenyewe sijawahi kuona.
Ya ukweli. Hapo dawa yako upigwe, yani ukipigwa ndo utakaa sawa wewe.
Ona mwamba hamna.
Yaani unaona kama si hapa tunacheza au sio?
Issue sio kucheza. Labda usikale kama una ni mind mshikaji wangu. Unajua the hata wewe mwenyewe umestruggle vipi mpaka umefika hapo. Sasa unataka kama kuni mind mshikaji wangu.
Chana naye motamu.
Hii ndio tafuta opportunity hapa hapa.
Yaani kwamba wewe unapotuona si hapa tumesimama kwamba tunakuwa tunacheza au
Issue sio kucheza na issue sio kunanili. Issue kutafuta opportunity hapa. Mimi naimba. Anaweza kanisaidia kwa namna moja au nyingine.
sasa kama unaimba, yaani kwa nini usingemtafuta kwa muda wako mpaka
Sasa nikuulize kitu sasa kaka. Wewe unapita sasa then umepata double chance kama hii. Huyu mimi namtafutia wapi kaka?
Asa sikiliza basi, unapata double chances, unaona kuna watu wote au unaona hawa waliokaa pembeni hawana akili
Yaani point
Sijajua nani yao, mimi
au wanakuaje?
afu mimi niwaambie kitu rahisi tu.
namfahamu yeye.
Mimi ndo nimefanya mpaka yule ametoka.
Mimi namfahamu yeye, mimi sijajua kama nani.
Wewe unamfahamu yule, sasa
Huyu ndo meneja wake.
Anisikilize ba.
umetambulishwa, mimi ndo nimemfanya yule katoka.
Alafu mbona anaonekana hata
Ongea na mimi. Wewe unaanza kuhangaika hangaika.
Unataka kuna kumpata
Wewe unaongea na yule unamsumbua
sasa mimi
wewe kwa akili yako tu ya haraka, akili yako ndogo.
nini?
Wewe unafikiri yule pale, tulia basi, unafikiri yule pale anaweza kufanya kitu bila kuambiwa na meneja?
Sasa mimi afu mimi sasa mimi sijui unavyoniambia hapo, mimi sijui kwamba huyu ni manager. Mimi najua namjua yeye kama yeye.
Wamade?
Ndio maana that's why nimesimama nimekuja naongea naye.
Mogado?
Kwani kutumia hata dakika mbili kuongea kuna nini gani?
Pia wana session na wasanii wengine.
Mwachie. Ah, nenda kaongea naye basi. Nenda kaongea naye.
Dakika mbili. Mbona kama unani mind kaka? Oa bro. Mimi nakaa mbali kinoma, unajua nimevuka bekule. Hamna, nisikilize mdogo wako, mimi naimba, nipe hata contact nini mawasiliano, nipe michongo.
Basi mwanangu nisikize mimi hapa. Nisikize mimi hapa. Ndio subiri pale mwanangu tuongee.
Ameniruhusu mshikaji mimi nije hapa dakika mbili tuongee, nisikilize basi ninavyoimba.
Basi wanafanya hivyo kwa sababu pia unasumbua.
Hapana, sio kwa msanii akimind.
Unasumbua mwanangu, sogea.
Alafu mbona roho hiyo hana mshikaji wangu mbona?
Basi sogea pale, sogea pale, sinakuja mimi mwanangu.
Kwa siku yao huwezi kusikia kidogo naimba mshikaji wangu.
Sogea pale nakuja, nitakusikiza unavyoimba pale. Sogea pale nakuja.
Wanangu wewe mnanikazia wanangu. Hamna. Nisikize kidogo basi kaka anavyoimba, nisikize kidogo. Nisikilize.
Oya Made.
Blaza karuhusu hapo wewe.
Made. Njoni basi mnani basi mwanangu.
Ah, yaani wanangu hao wote wanakuja, yaani wote wanakunja na nanili mshikaji wangu. Ah, baridi.
Tia hata kibanzi kwanza.
Sasa hivi nakuzingua.
Sio poa.
Tia hata kibanzi kimoja hapo tutampeleka hospitali pale, sio mbaya. Tuharibia mambo. Tuna vitu kibao vya kufanya sasa hivi.
Hamna kaka, hata yenyewe cha maana mshikaji wangu. Ah, kaka naye niko hapa tu sasa kamera gani unanifuata huku ndugu yangu? Ah.
Mabishi yako.
Mbona mdomo mwanangu wewe?
Una tabia ya kusoma DM nini kupitia DM zako kidogo kule ambapo messages zinajifichaga sana kule.
Mi bado kijana sana, kwa hiyo DM nasoma kila siku.
Unajibu zipi sana?
Najibu
Maana inavyosemekana kuna wana uwaga na mind, yani nyewe mnajibugi sana DM za watoto wa kike. Tena unamwangalia huyu ndo nimjibu au nisimjibu?
Sasa mimi DM ambayo itakuja tu mimi naijibu hapo. Lakini DM ambazo nazipata mimi unaweza ukashangaa tu DM imekuja. Yaani unaweza kusema labda huyu mtoto labda akai hapa bongo bongo. Unajua? Unacheki unakuta bongo bwana. Kigezo changu kikubwa ni hebu nitumie hiyo clip tunafanyaje? Sasa swali lao lingine kubwa ambalo la kizushi naweza kukwambia nikutumie hapa Insta au WhatsApp.
Au una
Hilo ndo tatizo sasa.
wewe unachaguaga wapi?
WhatsApp. Tuko nje ya muda. Ko mimi nasemaga WhatsApp kwa sababu WhatsApp unajua atakuwa pia clip nyingi zitakuwa zinatumwa. Kwa sababu mimi account yangu pia imelink kwenye managers wana account yangu pia. Kwa hiyo huwezi jua manager yangu labda anaweza mtu akatuma namba pale au clip akaishi nayo, kwa sababu manager yangu bado kijana pia.
Akaishi na yeye.
Na tushagombanaga sana. Mbona unafungua DM zangu? DM zako za kazi zitakuja pale Dadi Mwambe, D Fighter, manager za kazi kazi, lakini mimi DM hizi ambayo acha naweza nikaongea nao.
DM hizi za watoto watoto hizi. Achana nazo hizo, ni za kwangu mimi hizo.
Tunatafuta, akwambia natafuta Vixen.
Wa kushoot video.
Ah, noma kweli.
Nakubaliana na wewe. Siku hizi nasikia makazi yako amekuwa sana ununio mzee wangu. Kuna nani humo?
Huko unajua mimi nikikutana na yeye mara nyingi kwa sababu kazi yangu huko. Tunafanya kazi. Mimi nafanya kazi na wasanii wengi sana. Alafu mimi nafanya kazi, napenda sana kufanya kazi na msanii nyumbani.
Hem, tuiweke wazi hiyo. Nyumbani.
Sio ununio tu.
Kwa ununio ni kwa nani?
Hata Afrikana mimi naendaga kwa zima nyingi.
Atuanzie hapo ununio kwanza.
Ununio kwa mtu ambaye unamjua mwenyewe, mimi sitaki kuongea. Tunafanya kazi kabisa, mimi naweza kufika, alafu huwezi amini naishaga tu sebuleni ambapo tunafanya kazi.
Kazi zinakuwa zinafanyika kweli kabisa yani.
Mimi actually nafanya kazi sana na kina Z, kina Tana, na ninafanya nao sana kazi.
Na unafanya sana kazi sana. Nani uzini zicute?
Yeah. Nafanya naye na anajua kabisa.
Sasa ule inaweza ikawa sio kazi tu. Kuna kazi nyingine pia ambazo zilitoka nje ya muda wa kazi.
Tunafanya sana kazi sana. Hapa nyewe nikitoka hapa kuna beach ambazo amenitumia waga ana bless. Yaani ni mtu ambaye anakupigia simu, wewe gari natia mafuta na unakuja hapo fresh kwa naenda pale nakuta kabisa.
Ah, wewe Lodi, yani wewe usitaki kunichanganya. Yaani huwezi ukaenda tu pale kwa sababu anatia gari mafuta. Alafu tufanye kazi tu, alafu tuondoke.
Tunafanya kazi.
Dakika moja mimi naongea naye kaka, nakuomba au mpaka nipige magoti kaka.
Subiri basi mzee wa kazi. Bora kwa hivyo mwanangu.
Dakika nisikilize basi hata ninavyo.
Nafanya interview hapa namaliza.
Mwana kashasema anamaliza, hapo tumalize.
Sasa anamaliza ndio akishamaliza nani wa Mogado, oa mwanangu anamtoa sasa huyo mchizi.
Wewe mtu kaa pale, kaa pale. Kaa pale na meneja pale.
Da. Yaani mwanangu mimi niko hapa
Kaa pale, kaa pale, kaa pale chini.
Unataka kumzima?
fresh. Yaani mwanangu hata ameenda hadi usinivute hivyo basi kaka.
Achana.
Mbona nivuta hivyo? Tulia, ngoja basi kwanza niache kwanza.
Wewe kuja ukute mgonjwa bure huko.
Oa bwili.
Eh
Njoo
Oa Lodi, Lodi.
bwana.
ongea naye kwanza. Msikilize kwanza.
Sikilize basi mdogo wako. Hamna hata kama wewe mshikaji mpaka unataka kunilili mshikaji wangu. Wewe kitu kidogo unashindwa kunisikiliza, kunisaidia. Wewe mwenyewe unajua ulipotokea, mshikaji wangu kunanili.
Ngoja nikwambie kitu mwanangu, kitu ambacho kitakufanya sikiliza.
Hamna ni mind mwana unakuja na
Nisikilize,
Sikiliza,
nani mshikaji wangu.
nisikilize, nisikilize.
umeshapewa nafasi hapa bado unaongea ongea.
Yule mwana anaenda kunitumia fimbo mshikaji wangu kama
Subiri, wewe unataka msaidie? Unataka msaidie?
Nisikilize.
mtoto.
Sasa wewe hutaki basi mimi naondoka basi.
Ngoja msaidie.
Kabla hata hajaimba, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kitakufanya usiwe msanii mkubwa mwanangu. Kitu ambacho mimi nakuchana kuliko kabla hata hujaanza kuniimbia, kwa sababu pia naweza nisikusikilize nikaondoka na usifanye chochote kile. Sio, unanielewa? Kitu ambacho kitakufanya wewe usiwe msanii mkubwa. Mwanangu, unaonekana ni mtu ambaye hata media huiheshimu, afu wao ndo wanatupeleka sisi kwenye muziki. Kwa sababu waheshimu.
Hapana, ukisema hivyo unakosea.
Hawa wote wana nisikilize sasa, wewe hutaki kumsikiliza mtu.
Kwa sababu gani?
Basi kama hutaki kunisikiliza mwanangu, mimi naondoka basi, tusifanye chochote mimi na wewe.
Mimi nakuelewa ila kwamba kuna pointi fulani ambazo nakuwa unakosea.
Kuhusu numbers mwanangu, hata wasanii wakubwa ambao mimi nakutana nao hawachukui namba yangu mimi, wanachukua namba ya meneja huyo hapa. Wanamsikiza meneja kabla hajanisikiza mimi. Show zote unazoona mimi nafanya show, wanampigia simu meneja, sipigii mimi msanii. Hawa watu ambao wanaweza kufanya mimi interview wamempigia meneja mpaka tumefika hapa, hanipigii msanii.
Sasa pointi kaka, nisikilize basi.
Ila mwanangu, kitu ambacho kitakufanya usifike mwanangu, wewe mbishi, alafu chengine.
Issue sio kwamba ni ubishi. Umeelewa? Hata ningekuwa wewe, hata ningekuwa ni mtu mwingine yoyote ambaye it means kwamba ambaye anaimba yuko underground lazima afanya hivyo.
Wewe ni mbishi. Ndio sijawa mimi sasa. Ndio sijawa mimi. Ngoja nikwambie, mimi nishai kupita huko mtaani huko.
Umeelewa? Ndio maana
Shida yake nini? Msikilize kwanza. Wewe shida yako nini?
Shida yako nini?
shida yangu kwamba it means mimi naimba unisikilize mdogo wako. Sasa kwa tatizo liko wapi sasa hapa?
Imba nikusikilize. Imba nikusikie.
Nakupenda. Wewe ni mzuri sana, you are so beautiful. Natamani japo tuwe pamoja. Mimi
Yaani ndio uimbaji huu hapo sisi hapa.
yani sasa unitukana mzee wangu.
Sasa
Ya mimi nafanya kwa jamaa kwa mimi sasa mimi na kwa mimi nake mimi naimba utopo.
wewe muda wote kumbe unatusumbua muda wote mwanangu, unatuhangaisha, unatusumbua hapa watu kwenye
Oh, fresh fresh bana baridi.
Kwa mimi nimekosea.
geto kwa sababu ya
Baridi.
Sasa
Made. Made.
Meneja.
so fresh bro, so kweli. So kweli mwanangu.
Wana wanaimbaje vile?
Unatusumbua muda wote na mchango anaimba.
Sasa na mimi naimba utopo hapo mshikaji wangu. Oh, nipiga.
Nampiga.
Wewe nipiga mawe mshikaji wangu na wewe kama unaniweza. Sio vipi hizo chasi tunazinguana.
Na.
Wewe tunatafuta nafasi tu.
Sasa ndo nini kile?
Unatusumbua muda wote rafiki yangu, kila muda mtu
Wangu meneja wewe kunipiga mimi mshikaji wangu, tunatafuta nafasi.
Jana. Hivi vitu vinawatokea sana.
hebu hizi lawama. Hizi lawama tu wangu. Sasa Sanya mwanangu, wewe mwenyewe umemsikia wewe anajua kuimba. Wewe mwanangu
Ndio hapo sasa nimerudi nyuma hivi nacheka.
Eti shehe wangu.
Yaani nimeona kama
Kwa sio kweli wa nini washikaji
Eh?
mieyusho, nimerudi nyuma nacheka.
zangu. Lodi mwenyewe ndo kama ananisikiliza anafanya hivyo mshikaji wangu.
Njoo, njoo. Njoo. Njoo mara moja.
Kweli yani wangu anatupia mpaka mawe ananipiga bazi mshikaji wangu nikikushtaki inakuwaje? Kwa hiyo inabidi nipige simu hapa.
mimi namvunja.
Unakuja uji?
Wewe unifanyia hivyo mwanangu, unanipiga mimi kisa nini sasa?
Eti ngoja nimpigie simu.
Toka hapa.
Njoo.
Kisa nini? Hata wewe mwenyewe uko hivyo hivyo unanipiga kisa nini sasa?
Njoo, wewe njoo.
Moja kati ya kitu ambacho sijawahi kuzoea kukutana nacho ni hichi ambacho nimekiona. Wao unakutana nao sana hao?
Nakutana nao, nakutana nao kila sehemu.
Ana wewe umemuona na talent yule jamaa wao anatupotezea muda wetu tu pale.
Da, nangu kwa kweli siongee uongo, mimi sipendaki kumdanganya mtu. Atafute kitu kingine ambacho cha kufanya. Vijana sasa hivi unajua mtu kama kakuona labda hapa ina interview anaona kama vile mziki ni rahisi nini, lakini sio hivyo.
Ila meneja unaye.
Ha?
Meneja unaye. Kwanza meneja hataki meneja katulia muda wote. Alipokuja kusikia kipaji sasa. Kipaji kimemtia hasira meneja.
Mwanangu Sanya, unajua kuna watu wanauzi.
Umetulia muda wote umevumilia. Ila ulipokuja kusikia kipaji ndio hapo hasira zilipoanza kupanda.
Ah. So yenyewe namba mwanangu, sema tumeamua kukausha tu kufanya maisha unajua eh? Yaani tumeamua tu kufanya maisha kwa sababu harakati kuna time unajua zile tuna familia sasa hivi tuna watoto. Kwa hiyo sometimes inabidi tu unajua zile uwe mpole kwa sababu ukiangalia nyuma unaona kabisa kwamba da inabidi tufanye vitu vingine. Sasa watu kama wale ambao sisi tuko serious alafu wanatuektia wanazingua, wanazingua mwanangu sana. Wanazingua.
Alafu ndo hii hawa ndo wanakuja mtaani, "Oh mwanangu mchizi atusupport." Alafu ukimwambia imba ndo kama vile anaimba yani. Ndo anakuimbia pale.
Vipi kachukua mifupa mikali eh?
Unampandisha jukwaa gani yule mwanangu sana?
Kumfanyia.
Yule yani jukwaa gani unampandisha yule?
Hata producer gani unampelekea?
Au producer gani hata ukimwambia tempo ajui yule, tempo beat sio key ajui pale alipo. Alafu anaforce kuimba, anaforce anatuharibia kipindi hapa, anatutea mambo ya kitoto huyu.
Kabishi. Nakupiga mawe wewe. Lodi.
Eh?
Njoo tumalize mwanangu bwana. Nembo wa mtaa niko naye Lody Music hapa na meneja yake hapa, tumefanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Meneja, nilikuwa namwambia Lodi kuna siku inabidi tupite kwenye Hivi Ni Kweli mwanangu. Unajua pindi lile hajai kupita kabisa Lodi.
Yeah.
Inabidi tupite pale.
Kabisa.
Hivi unavyoona vile watu tunavyowazingua zinguaga mtaani street vile, we kitu gani kinakujaga kichwani kwa haraka?
Yeah.
Tunavyowazinguaga vile.
Kwanza kabisa kitu ambacho kinanijia kwa haraka ni street, watu wengi wanaongeaga vitu vya ukweli, sema tu kwa sababu wakishamwona msanii ile wanapotea, lakini ukiona mtu anasema kabisa kwamba brother bwana hivi 1 2 3, yani ni vitu
Wanapotea.
Wewe subiri kwanza.
fulani vya ukweli eh?
Eh? Meneja.
Ndio mimi nimezingua kumbe.
Nini? Meneja nini? Mbona sielewi?
Wewe amezingua watoto hawa.
Eh?
Oa sasa tunakanda nyinyi ujue.
Kwa nini meneja?
Ah, kumbe mmetotea michezo.
Eh?
Umeona sasa Lodi? Gari unakwambiaje?
Lodi nini?
Wametotea michezo. Ah.
Lodi. Ah! Eh bwana njoo Lodi, njoo njoo.
Wewe unazingua, hapo wewe unazingua. Hata ungenipanga bana.
Eh bwana Lodi, hii ni new season ya Hivi Ni Kweli bwana.
Wewe hapa ungenipanga bana.
Eh.
Ah.
Hii ni new season ya Hivi Ni Kweli mzee wangu.
Huyu hapa anazingua, wewe
Eh.
Kenya pale tunaongea muda wote unazingua.
Ah.
Wameweza kweli yani.
Ah. Eh bwana, meneja. Njoo meneja mwanangu. Meneja njoo meneja. Ah. Wewe umejuaje kwanza kile nilipouliza hilo swali?
Ah. Wewe umeanza kuuliza tu hizo mambo hivi ni kweli nini? Ah.
Eh bwana, ule dogo tumemtengeneza nini na nini. Hii ndio new season ya Hivi Ni Kweli mzee wangu. Na tunadili na mastaa tu.
Da, noma sana, noma sana.
Na tumekuingiza kwenye 18 umejaa. Na meneja kajaa.
Na mimi nilijua tu point ndio wewe uweze kupanda lazima kutume wewe. Kwanza nikasubiri kabisa.
Meneja unasemaje?
Ah.
Ila mwanangu sasa ile banzi ilikuwaje mwanangu nataka unipige mimi mbanzi kama ule.
Yaani sio banzi, yani nilikuwa nataka nikupe dude, yani nilikuwa nataka nikupige fata kikweli, yani mwanangu. Sema ndo kwa sababu ulikuwa unaelewa, nadhani ulikuwa ushajua kama nimepanga.
Una bahati wewe.
Rudi nayo mwanangu.
Ila unyama mwanangu umetupata.
Alafu unanipa tano.
Da.
Lodi unasemaje mwanangu?
Hamna bwana. Mi
Kwa Rodi na
Nimekuweza imekuwaje?
eh? Hapa mimi hapa sijawezwa sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi ndivyo ninavyowajibu watu.
Wewe umewezekalika.
Na
Mpaka unamwambia meneja, meneja.
kalika.
Hebu
Wewe meneja
mwachia.
dili naye huyu kwanza.
anazingua.
Ananizingua kwa sababu si ananizingua kweli.
Basi ndo nimekutoa maana yake nimekuweza.
Ananizingua kweli, ananitoa yani.
Eh.
Yeah, kwa sababu alikuwa ananitoa, lakini chengine ni kwamba it's a big content. Safi sana.
Umeona unyama huo?
Nyama sana.
Hii hapa hii. Meneja!
Middle name Pop Ta, middle name Pop Ta. Nikipita pale washa mataa, maana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
It's the kids, baby.
Oleo natachini wape.
Let's go, let's go.
Mishangao kuhusu haya mapenzi nayo kakuiweza.
Leo tena weke papalazi anaweke na mitandao nataki mapenzi
Nataka jipongeza.
Nemwita yo baby, kumbe naye ana baby. Oh, nimwona kipenzi
Mapenzi maitiani yani
oh, siwezi bwana nichoyo maisha mafupi misifu
yani nini tesekero
jiunge nami upozeko Bora ni enjoy.
Kiri ki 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 ki.
Maisha mafupi misipo.
Kirika dakika.
Yani nini tesekero? Teseko.
Kama kupenda bora nimpende mama yangu.
Kama kupenda mimi nitajipenda peke yangu. Oh, kilichoponza fara.
Ona simba kumbe faya, kuzama kwenye penzi uchwala, bado kusaka miamara. Hey.
Mimi kupesa na enjoy.
We mwenyewe si unaona.
Bora bora enjoy. Kiki kiki kiki. Maisha mafupi misipo.
Kiki.
Yani nini tesekelo?
Teseke.
Jiunge nami upozeko.
Jiunge nami.
Bora enjoy.
Kiki. Maisha mafupi misipo.
Yani nini tesekelo? Onge nayo upozelo, une nami upoze.
Napenda nikilewa tupande juu ya meza.
Michoncho nipanda kuteleza, nipande juu ya meza, nipande juu ya meza, za za za. Ni enjoy kiki kiki kiki. Shama fope misipo ka kiki.
Yani nini tesekero?
Jiunge nami upozeko.
Eh bwana, tumemaliza hivyo bwana na mwanangu Lody Music, au sio bwana? Tuzo yako hii hapa ndugu yangu.
Asante sana.
Tumemalizana naye hivyo na leo ameingia kwenye 18 zetu, mwanetu huyo hapa, so kinyamwezi zaidi. So endelea kuitazama Wasafi TV, Africa is watching, Mo Tangu Sanya, nembo wa mtaa, Abdi Shoes, miguu mikali OG, unavipata viatu vikali vya Kinyamwezi pale mjini Kariakoo. So make sure unasogea pale Msimbazi Kariakoo kwa Abdi Shoes, unachukua viatu vikali, unapoa Kinyamwezi. Unaona mguu hapa kuondoka kutoka kwa Abdi Shoes, unataka nini kutoka kwa Abdi Shoes, au sio? Oscar Fashion, mitupio mikali ya kinyama kabisa. Unyama unakuwa ni mwingi, unapata nguo kali kutoka kwa Oscar Fashion, wanangu wa Mbeya City, Green City, mwanetu Oscar yuko pale, so make sure unapata nguo kali. Behind the camera naitwa Chobi Dar es Salaam, Chuma TZ, Isaac Mswahili, au sio bwana? Rama kama Rama, au sio? Na Baro Baro tulikopo nao hapa. So Lody Music leo ndo ameingia kwenye 18 zetu. So sisi tunasemaje? Tulia uone kitachofuata ni nini?